The death of Albert Ojwang should be our eye opener. Wakenya wenzangu, ladies and gentlemen, hii kifo ya Albert Ojwang inastahili kuwa funzo kwamba kabila lako does not matter to your leaders. Leaders, if Ojwang mzee angekuwa ni mbunge, angekuwa ni waziri na kijana yake ndiye ameuliwa, you could have seen a different reaction from leaders. Even Raila Amolo Odinga himself angekuwa amefika kwa Ojwang mwenyewe to condole and condemn the action of police and all the police including Langat, the DIG, sasa angekuwa suspended. But because leaders believe that poor people should die, wanaamini hata kama wewe ni wa kabila gani, hata kama wewe ni Mjaluo na wewe ni maskini, viongozi kutoka Ujaluoni wanaamini kwamba what poor people should die, and that's why you see they are not reacting. Us poor people, our low class, sisi ndio tuna feel uchungu because we know how life matters to us. Mimi najua maisha yangu ina matter to my family and to my friends because we share things. Leaders ina matter to their own leaders. If you could see what happened to Kasipul MP, Gladys Wanga was there crying like a child. Or even Raila Amolo Odinga was in Dubai when Kasipul MP was assassinated. But Raila Odinga, the moment he touched JKIA, alichukua ndege moja kwa moja mpaka Kasipul. But since Albert na baba yake na jamii yake na familia yake hawajiwezi kama sisi wengine, that's why wamenyamaza, because they believe that is the way. Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba, Mkisii, Mluhya, kama hujai kaa meza moja na Raila Odinga, kama hujai kaa meza moja na Uhuru Kenyatta, kama hujai kaa meza moja na William Ruto, kama hujai kaa meza moja na Stephen Kalonzo Musyoka, kama hujai kaa meza moja na Rigathi Gachagua and the other leaders, your life does not matter to them. Even if you are being killed 20 times, they will say nothing. They will say nothing. So Wakenya, tafadhali, ukabila itatusaidia. Sisi ndio wajinga tunaambiwa kwa milengo ya ukabila. Tulitumiwa kupigana na Ruto kwa milengo ya kikabila kwamba Wakikuyu na Wakalenjin wameungana, sasa tuunganishe jamii zingine tupigane na William na Wakikuyu na Wajaluo. Right now they are using the same same tactics to make a coalition between Kikuyu and the Luos, and they believe that when Kikuyu and the Luos are fighting, most of the tribes rally behind the Luos. But this time round, I believe that Luo youths, they will make changes that will stand forever. Hawatatumiwa kifala kwamba sababu kuna ukabila wa Kikuyu, kuna ukabila wa Wajaluo, kuna ukabila wa Kisii. This time round, we don't care where you come from, but we are looking for a leader. Mi nawaomba tu tuache ukabila so that we can get what belongs to us. We can feel all of us that we are Kenyans. Let me ask. Raila ameishi kutuambia alifukuza Moi mwenye alikuwa a dictator. Moi was better than William Ruto a million times. But Raila alisumbua Moi. Alisumbua Moi because I believe Moi hakuwa na torture innocent Kenyans. But Moi was dealing with crooked leaders like Raila Odinga who wanted to do a coup to Moi's government.
Wanted to, who was torturing like people like Koigi Wamwere, Robert Ouko. I've never heard that Moi killed an innocent Kenyan. If they are, name them.